Waislamu wanaamini hivyo kwamba ulianzia tangu Adam, na ndivyo wanavyoamini kwa mujibu wa vitabu ambavyo wewe umevisoma. Uislamu umeanzia wapi?
Uislamu umeanza mwaka 600 kwa sababu Muhammad alipozaliwa alianza kuhubiri Uislamu akiwa na miaka 40. Alipokuwa na miaka 40 akaanza kupewa utume. Utume wake kutokana na vitabu nilivyosoma alipewa wanasema na malaika Jibrili. Hapa nako ndiko dapti ya kwanza inaitisha mimi katika dini. Dapti ya kwanza huyu Jibrili, ili jina hili lilitokana nani? La kikabila. Hili jina la Jibrili ni la kikabila, la kutoka kwa Mungu mwenyewe, au wanadamu wamepanga kutokana na resi, rangi au na ukoo.
Kwa huamini kwamba alikuwa anaitwa Gabriel?
Asiamini, kwa sababu ukimuita Gabriel ni jina la Kiingereza.
Vitabu vinasemaje?
Vitabu wanamuita Gabriel, lakini si ni majina mapya yaliyotengenezwa, kwa sababu kama Gabriel alimtokea Muhammad, ina maana alikuwepo miaka mingi kabla hajaitwa Gabriel, alikuwa anaitwa nani? Unaelewa kaka? Kwa hiyo Nabii Muhammad akasambaza dini kwa muda wake, maana alikufa na miaka 63, na maana alihubiri dini chini ya jua miaka 23. Wale wanaitwa Makureishi ambao ni na ndugu zake walimkataa, wakamuona analetea dini ngeni. Wao wana dini yao, kama kukwambia, wao wana mila na tamaduni zao, wana miungu yao mitatu. Wakasema hawa ndio miungu wa kweli, Uza, Lata na Manata. Muhammad akamwambia hizi ni idol, ni vinyago tu. Kwa hiyo msiabudu hii, kuna Mungu wangu alinileta mimi na amenipa mwongozo na ufunuo, anaitwa Allah. Kwa hiyo lazima nimfuate huyu. Makureishi wa Maka wakakataa na wakapanga kumuua. Kwa mujibu wa vitabu, huyu bwana akahama Maka, akahamia Madina, akaanzisha dini yake Israeli sana akiwa wapi? Akiwa Madina.
Elimu.
Lakini baada ya kuona kule ameshamaliza, ilibidi arudi nyumbani Maka. Akarudi Maka, mji akauchukua kwa amani. Watu wote maana washatanguliza wao katangulizi, watu wakampokea, walimpinga walikuwa wachache. Muhammad akawa mtawala wa kijeshi, akawa military commander. Muhammad akawa sultani asiyevaa joho. Unasikia? Sultani asiyevaa joho. Sultani ambaye yeye hataki mamlaka makubwa, lakini nia yake ilikuwa nini? Ile dini yake iwe kubwa. Lakini Muhammad katika dini zake kuna kutangaza kwake katika vitabu.